Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niungane na Wanadodoma kukushukuru sana kwa kutenga muda. Ninajua unayo majukumu mengi na tulikuwa tuna mkutano mrefu, lakini mara tu baada ya mkutano huo ambao pia katika mkutano uliniuliza hatua ya utekelezaji wa bilioni 5 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alizitoa kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi ya miundombinu kwa wamachinga nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukaniambia utafika hapa uweze kujiridhisha kwanza on source, fedha za ndani ambazo jiji wametumia kwa ajili ya mradi huu wa soko la wazi la machinga umefikia hatua gani? Mheshimiwa Waziri Mkuu, niungane na mkuu wa mkoa na timu nzima pamoja na wananchi hawa kukushukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika bilioni 5 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alizitoa kwa wamachinga nchini kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, ninafurahi kukujulisha kwamba milioni 500 tumeshazileta, na kama alivyosema kwenye risala mkurugenzi wa jiji, fedha hizo zimekuja kufanya maboresho ili wamachinga hawa ambao wako mbele yako waweze kunufaika, wafanye biashara katika maeneo mazuri. Rais wetu Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, bilioni 5 milioni 500 zimekuja hapa Dodoma jiji, lakini tumepeleka fedha nyingine kwenye majiji na manispaa 10, na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameielekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI na tayari tumeshaanza kuzungumza na wadau. Na habari iliyo njema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia serikali ya India tuko kwenye mazungumzo. Kianzio cha bilioni 5 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia, sisi tunaita mbegu. Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaongea na wadau wa maendeleo kuona namna tutakavyoweza kutumia mbegu hii iweze kuzaa mbegu zingine, lakini tuko kwenye mazungumzo, tumeanza na serikali ya India na hazina watatusaidia, lakini ni fedha ambayo ikipatikana itaweza kuongezea kwenye bilioni 5 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia. Na nitumie nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa Anthony Mtaka pamoja na timu yako kwa kuwa wabunifu. Ile milioni 500 imekuja, lakini nyinyi mmeona mmetumia ubunifu mzuri, on source, fedha za ndani, mmefanya jambo kubwa kama hili ambalo ninaona mkoa wa Dodoma sasa kutakuwa kuna utalii wa kuja kuona masoko ya wazi ya machinga yanavyojengwa kama Ulaya. Hongera sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yako. Nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa wote nchini kuendelea kuwa wabunifu kwa kudesign vitu kama hivi kulingana na mazingira ya mikoa yao. Mkoa wa Dodoma mmebuni hivi kulingana na mazingira ya Dodoma. Kwa aliyeko Mwanza, aliyeko Mbeya, ninawaelekeza kila mkoa kubuni maeneo ya machinga kulingana na mazingira ya mkoa huo, lakini yawe ni maeneo ambayo wamachinga wakifanya biashara, wale wanaohitaji huduma zao watakuja na watatumia ubunifu kufanya jambo zuri kama tulivyoliona hapa kwenye jiji la Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninajua maelekezo ambayo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia Ofisi ya Rais TAMISEMI, na wewe kwenye kikao tulichotoka umetuelekeza kwenda kwa kasi kuhakikisha maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya machinga. Kwanza nikujulishe tarehe 14, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeita wakuu wa mikoa wanaotoka kwenye majiji waambatane na marasi wa makatibu tawala wa mikoa pamoja na wakurugenzi, tuweze kukaa kuangalia namna bora ya kujenga masoko ya wazi ya kisasa ambayo yataleta mageuzi ya maisha kwa machinga wetu nchini. Machinga oye! Wakina mama oye! Vijana oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii.